What's up Tabora? Harakati za Mr. Nigga zimetembelea mji wa Tabora na tumetembelea eneo ambalo lina historia kidogo na mji wa Tabora, lakini pia Tanzania kiujumla. Eneo hili linaonekana kuwa na mnara uliotengenezwa kwa ajili ya kuonyesha historia fulani, na hapa tuliposimama kunaonekana ni sehemu ambayo imetengenezwa vizuri, lakini nikufahamishe Mtanzania kwamba eneo hili ni makaburi ambayo walizikwa watu waliogombania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Na tunafahamu kwamba nchi yetu ya Tanzania ilipata uhuru wake tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 na tukajivunia kuwa huru. Waliosababisha Tanzania ikapata uhuru ndio mashujaa waliolala eneo hili na wakapewa heshima kubwa ya kulazwa au kuzikwa katikati ya mji wa Tabora, na wakatengenezewa mnara ambao unaweka kumbukumbu kabisa nzuri kuhusiana na mashujaa hawa. Ndani ya mji wa Tabora nitatembea maeneo tofauti tofauti kutafuta wadau au wenyeji wanaojua historia nzuri ya Tabora ili tuweze kukuhabarisha zaidi kuhusiana na historia hizi, lakini pia mji wa Tabora kwa ujumla. Ujue Tabora ni sehemu ambayo ilikuwa maarufu sana enzi hizo. Hata tukijaribu kufuatilia kumbukumbu za Mwalimu Nyerere ni kwamba shule yake aliipata mji huu wa Tabora. Tutatembea kitaa, tutakuhabarisha mengi zaidi. Endelea kuwa nasi, tuwe pamoja uweze kujua mengi zaidi.
Kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, kama siyo juhudi zako Nyerere, na uhuru tungepata wapi? Oh, kama siyo
Brother, mambo vipi?
Mambo poa kabisa bro.
Ndio, majina yako nani brother?
Mimi naitwa Nyumbwe Kapipi.
Samahani kwa kukuibukia, nahitaji kujua mawili matatu kutoka kwako kuhusiana na mji wa Tabora. Naam, wewe ni mwenyeji wa hapa?
Sana, ndo mzaliwa wa hapa.
Mzaliwa wa hapa Chemchem.
Yeah.
Ni kwa nini paliitwa Chemchem?
Hapa ndipo palipopatikana uamuzi wa busara uliofanywa na chama cha tano pamoja na wazee wetu wa Chemchem na mzee hayati mzee Mwalimu Nyerere katika mnara huu, na ndo kulikuwa kimvuli chao cha kukutania kila mikutano.
Kwanza kabla hatujafika huko tunakoenda, nahitaji kujua maana halisi ya neno Chemchem. Mtaa huu unaitwa Chemchem. Ni kwa nini uliitwa Chemchem? Nafahamu Chemchem ni sehemu ambayo inatoa maji. Uwezekana wafahamishe.
Hujakosea kweli, ilikuwa ni mbuga na inatoa maji chini mpaka leo. Hata ukitembea mitaani kwetu unakuta maji hata ndani. Ni chemchem.
Okay, twende kwenye mada. Tumetembelea eneo moja ambalo linaonyesha kumbukizi za mashujaa waliogombania uhuru wa nchi yetu ya Tanzania. Wewe kama mwenyeji wa Tabora, eneo hili unalifahamu vipi au una historia nalo ipi? Wafahamishe Watanzania kwa ufupi kidogo waweze kuelewa wale ambao walikuwa waelewi kuhusiana na eneo hili.
Mimi ninavyolifahamu ile eneo na lilivyo, huu nilikuwa uwanja wa mashujaa waliopigania vita, waliopoteza maisha. Wachache wao wa hapa Tabora walisikiwa hapo, na ikawa kama ni kumbukumbu ya jeshi. Kila mwaka wanafanya azima yao hapo na kufanya kumbukumbu za wale mashujaa waliotangulia. Makaburi kweli alikuwepo hapo makaburi, kama unavyoona hapo katikati ndio kulikuwepo na makaburi. Kwa hiyo wakajenga ukuta na mnara kwa ajili ya kuyaenzi ya makaburi. Kwa hiyo kila wakija azimu ya mashujaa lazima wawepo hapa, wanafanya shughuli zao, na si kama wakazi wa hapa Chemchem na wafanyabiashara wa eneo hili, basi huwa tukilitunza kama hivi unavyoliona, tumeliziba, halichukuliwi ovyo ovyo. Mtu akija lazima achukue kwanza kule ruksa ndo aje aingie humo, achukue kumbukumbu alafu anaondoka.
Wewe ni Mtanzania,
Mimi ni Mtanzania.
unaweza ukawafahamu mashujaa hata watano, nitajie majina yao walioweza kupambania uhuru wa nchi yetu?
Mashujaa waliopambania uhuru wa nchi yetu, wa kwanza akiwepo Nyerere, wa pili wapo kina Mzee Mtemi Mirambo, wa tatu anaweza kuwa Ali Kindikichile wa huko mbele, Alafu kuna Abdalla Mkwawa, chifu. Alafu kuna machifu hapa kama yuko chifu Fundikila. Na Kasanga Tumbo alikuwepo wa hapo Sikonge Ipole hapa. Naye alikuwepo, na hapa wazee wetu hapa Chemchemu ambao walimpokea Nyerere, wapo kina mzee Ludete, wakina mzee Tambwe, Esi Tambwe, huyu mtoto wake ni mbunge wa kuteuliwa viti maalum. Au wakina mzee Ismail Kambi, ndo alikuwepo hapa. Wazee kama hao nawafahamu niliowakutakuta mimi mwishoni.
Vizuri sana, umejaribu kuelezea vizuri na mashujaa kumbe unawafahamu, una historia nzuri na nchi yetu ya Tanzania. Unafahamu nchi yetu ya Tanzania ilipata uhuru wake mwaka gani? Ufahamisho wa Tanzania.
1961
Mwezi, tarehe.
ulikuwa mwezi wa 12 sikosei. Mwezi wa 12 kama sikosei.
Tarehe ngapi?
Tarehe ndo kama vile nanitoka 9 itakuwa.
Tarehe 9. Uko vizuri brother kwenye historia, umejaribu kutuelezea vizuri. Lakini rais wetu wa kwanza wa Tanzania unamfahamu?
Yeah.
Alikuwa ni nani?
Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Katika historia nilisoma kwamba shule yake ya kwanza ilikuwa ni Tabora. Unaweza ukatufahamisha kwamba alisoma shule gani?
Alisoma hapo Boys, shule ya Boys.
Shule ya Boys, Tabora Boys. Okay, baada ya kumaliza shule lakini alipenda pia aje kufanya kazi eneo hili la Tabora na akaja kufundisha. Alifundisha shule gani?
Milambo Secondary J School.
Alifundisha Mirambo.
Chemchemu hapo.
Sawa sawa sawa, nimeelewa vizuri. Lakini kuna kumbukizi alipokuwa rais, nafikiri ni mji ambao aliupenda sana Tabora, kwa sababu ni mji ambao amekuwa katika mazingira yake ya elimu amepata hapa, lakini pia amekuja kufundisha hapa. Baada ya yeye kuwa rais, ni kitu gani aliwaachia hapa Tabora ambacho mpaka leo mnamwenzi nacho na mnasema kweli Mheshimiwa hayati Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alifanya vizuri na wanatabora mnajivunia?
Wakati huo mzee anakuja kuwauliza, anakuja kutuachia kumbukumbu. Mimi nilikuwa nishazaliwa na ni mkubwa na akili, lakini hapo awali mzee alikuwa akichukua busara nyingi sana, na ndio maana hapa pakaitwa uamuzi uliokuwa unatokea wa busara kwa hao wazee wetu wa Tabora, akiwemo kina Mtemi Mirambo au nakwambia. Kwa hiyo hapa alikuwa anapewa busara na wazee, na ndio ilikuwa kambi yake kubwa ya kupigania uhuru, akijificha hapa na wazee wa Kiislamu, wazee walikuwa Waislamu huko. Basi baada ya hapo alipokuja hapa akauliza wazee, kutokana na wazee na mapenzi walikuwa wanampenda mwalimu, wakamwambia sisi tunataka tu tuone hata picha yako tu tutafurahi kwa wazee, kwa sababu wazee walikuwa hawana shida na mali wala walikuwa na shida, wana shida na yeye mwenyewe kwa upendo waliowafanyia yeye baada ya kumkabidhi ya mamlaka. Kwa hiyo walimpenda, wakaomba tu kumbukumbu yake, wakajenga sanamu akawachia alipo hapa hapa Community Center, ndo pameungana na hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia sanamu la Mwalimu Nyerere lilijengwa baada ya wazee kuomba, na hii walimuomba yeye mwenyewe akiwa bado yuko hai.
Walimuomba wenyewe kwa mapenzi yao wazee walivyokuwa wanampenda mzee Nyerere. Lakini kuhusu maendeleo, wanakuja vijana wa Nyerere ndio sasa wanatakiwa uendeleze mkoa kimaendeleo zaidi, kwa sababu si unaona wazee wanampenda na walikuwa wanapendana, basi wadumishe tu upendo. Tunachoomba Tabora, sababu Tabora kama unavyotuona ni wapole, hatuna papala, tuna uvumilivu. Miaka kibao ndio ya uhuru, lakini maendeleo ndio hivyo kidogo kidogo kama unavyoona, ama si baba. Tunahangaika kwa riziki zetu kama hivi hapa unaona hapa tuna paenzi, na wale waheshimiwa wenyewe wakija hapa wanafanya shughuli zao. Haya madude yote unaona hapa sisi tunayatoa. Wenyewe wanafanya shughuli zao, wakimaliza wanaturuhusu tunafanya biashara. Kwa hiyo hatuwezi kuwa wagomvi wala hatuwezi kugombana. Kila kiongozi anaokuja hapa tunamshukuru kwa sababu anatusikiliza wana Tabora wote, mkurugenzi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, wakija hapa lazima wakae na sisi na watuhoji na watake ushauri kutoka kwetu, na sisi tunawapa ushauri, basi wanafanya. Ndio maana tunakuwa tuna amani nao na tunaishi nao vizuri.
Asante sana, asante sana. Ulisema unaitwa Mr. nani?
Mimi naitwa Nyumbwe Kapipi.
Nyumbwe Kapipi. Basi asante sana kwa historia yako. Tumefurahi sana kujua mengi zaidi kutoka kwako. Tulikuwa tunaisikia tu Tabora, lakini sasa umetufahamisha mengi zaidi. Asante sana, wakati mwingine.
Haya, poa.
Oh, kama sio
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako Nyerere,
kama sio ona uhuru.
na uhuru tungepata
Na mpenzi mtazamaji wa harakati za Mr. Nigar, bado tuko ndani ya mji wa Tabora, tunaendelea kukujuza mawili matatu, tunapiga stori na wadau wa mji wa Tabora kuweza kujua mawili matatu yanayohusu mji wa Tabora. Nimekutana na mzee wangu ndani ya mji huu wa Tabora, nahitaji anipe mawili matatu kuhusiana na mji huu. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Naam, unaitwa nani na mji huu wa Tabora wewe ni mzawa au vipi? Unaweza ukatupa historia kidogo ya mji huu, kile unachoelewa Watanzania waweze kujua kuhusiana na mji wa Tabora.
Kwa jina naitwa Hamisi Digubike, ni mzawa wa Tanzania lakini sio Tabora mjini. Nimekuja hapa toka mwaka 1975 kama ni mtumishi wa serikali, lakini sasa hivi nimestaafu. Kwa hiyo kwa sababu Tanzania ni nchi nzuri sana palipopote kambi.
Baada ya kustafu kwa sasa unafanya nini? Wanaweza wakatambua kile ambacho unacho unawapa Watanzania.
Kwa sababu nilikuwa katika section ya mizani, nilikuwa afisa wa vipimo, nimestaafu toka 89. Kwa hiyo nimeamua kukaa hapa kama mkulima na kidogo naendeleza ujuzi wangu kama ni fundi mizani.
Naam. Lakini katika nyanja ya siasa haujafanya harakati zozote katika sekta ya siasa au issue yoyote ambayo inahusu na mambo ya kiserikali?
Kwa sasa hivi mimi ni katibu tawi la sekondari wa CCM. Pia ni mwanamichezo, ni mwamuzi mstaafu. Nimewahi kucheza mpira miaka ya nyuma na nikajifundisha uamuzi. Sasa hivi niko Tabora kimaisha. Lakini kwangu ni wilaya ya Mkuranga, naona kijiji cha Kisiju.
Maana yake wewe ni mzaliwa wa Pwani.
Wa Pwani. Sawa sawa kabisa. Lakini asante, asante.
Hongera sana, hongera sana.
Kwa historia fupi, Tabora niko katika karibu sasa miaka karibu 40 na. Na wajua Wanyamwezi kwa sababu watani zangu. Lakini kwa kusema kweli hapa nilipo hapa ni pana historia fupi tu ambayo kubwa sana sana. Hapa ndo kilipozaliwa chama cha TANU na hapa ndo palipokuwa kula tatu wakati Nyerere anadai. Kwa hiyo Wahindi, Mwafrika na Mzungu. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ambayo mkutano ulikaa na Rais Mwalimu Nyerere akadai kula tatu. Na hapa ndo ilipatikana uhuru rasmi wa kula tatu. Kwa hiyo hiyo ndio historia fupi, lakini kwa wastani ni mkazi sana wa siku nyingi wa hapa Tabora. Asante.
Naam, mpenzi mtazamaji, mzee kaeleza kile anachokifahamu, lakini kuhusiana na masuala mengine yanayohusu mji wa Tabora kimaendeleo, unafahamu nini zaidi? Unaweza ukatujuza?
Kimaendeleo kwa sasa hivi mkoa wa Tabora unaendelea vizuri sana, sio kama miaka ya nyuma. Naona maji yapo kwa wingi, mabarabara ya lami kwa wingi. Tunamshukuru sana marais wote waliopita, wameusaidia mji wa Tabora kuwa mji mkubwa, na sasa hivi standard gauge inaendelea kama kawaida. Kwa hiyo ni Rais Mama Samia, mimi namuona mama shupavu, kafanya vizuri na tunaendelea vizuri, na Mungu atamweka salama ili tuendelee vizuri na nchi yetu Tanzania.
Asante sana, ni maombi yake kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Ni jinsi gani hata wazee wanakubali juhudi za rais wetu. Tumuungeni mkono aweze kuchapa kazi, tusonge mbele kimaendeleo zaidi. Lakini kuna sehemu nilitembelea maeneo haya ya Tabora, nikaona kuna kama kumbukizi na kuna mnara fulani wa mashujaa. Ile inakuwaje? Ilikuwaje wale mashujaa wakaja kuzikwa katikati ya mji kabisa, na ni pendekezo la nani?
Kwa sababu nimekwambia hapa ndo palipozaliwa TANU. Naona? Ndio kwa maana nikakueleza kwamba kura tatu zimepatikana hapa mpaka sasa tukapata uhuru, Mwalimu akaenda Yuno kuomba. Hapa ndo palikuwa wa Mwafrika ambayo Mwalimu aliingia katika mkutano na watu wengine, kulikuwa na wazungu na Waarabu. Naona? Kwa hiyo ilivyopatikana hapa ndo ukajengwa mnara ule pale wa kumbukumbu ya nani kura tatu, na nyuma yetu hapo ndo kuna mnara wa uhuru, wa kumbukumbu wa uhuru. Kwa hiyo Nyanza zote za ukombozi wa Tanzania ama Tanganyika ni hapa Tabora. Unaona? Tukiacha kwa sababu hapa ndo pana watemi wale wa zamani walikuwa ambao kama Mtemi Mirambo alikuwepo hapa na yeye ndo alianzisha kodi. Hapa Mtemi Mirambo ndo alianzisha kodi. Kwa hiyo kodi toka zamani ilikuwepo, ingawa Yesu miaka ya nyuma alikuwepo Yesu nani akasema mambo ya kodi hapo, na nani vile vile akawatoza kodi hapa Waarabu na Wazungu.
Sahihi kabisa. Tumepata historia fupi kuhusiana na mji huu wa Tabora, lakini ni kipi zaidi ambacho kinakufurahisha wewe kama mkazi wa Tabora, ukiwa Tabora unajivunia?
Najivunia, kujivunia kwangu sasa ni maendeleo. Kwa sababu wakati nimekuja mimi hapa mwaka 77 sio sasa hivi. Sio sasa hivi kabisa.
Inaonekana ulikuja ni kijana mdogo kabisa.
Nilikuja kijana, naona, na sasa hivi na nimepata umri wa miaka karibu 65 na sasa hivi nayo naona maendeleo ni mazuri sana, tena makubwa sana mkoa wa Tabora. Naona mazao mengi, na mtu akitaka kuja kuishi Tabora ajivunie kwamba kuna mazao, na akitaka kujiendelesha kwa kilimo, ardhi ni kubwa tu, ipo tu. Hakuna mtu ana kukuuzia ardhi, lakini unaweza kwenda kwa Mnyamwezi ukamuomba sehemu ya kulima akakupa, kwa sababu Wanyamwezi ni wastaarabu kidogo, sio sehemu na mikoa mingine ambayo ardhi ni yangu tu nishainunua. Sasa
Kwa hiyo sifa yao Wanyamwezi ni wakarimu.
ni wakarimu sana, wakarimu sana, ni watani zangu, ni wakarimu sana. Mimi ni babu yao.
Sasa unawaambiaje watu wengine wa mikoa mingine wajaribu kuiga mambo yaliyoko Tabora ili waweze unawaambiaje?
Waje Tabora, waje kuijenga Tabora, na hakuna mambo ya ugomvi ugomvi, kuna usalama, naona. Kwa hiyo waje Tabora, ardhi iko kwa wingi sana, watafanya kilimo na watafaidika kwa mambo ya kilimo.
Naomba nikuulize maswali mawili mzee wangu kabla hatujamaliza. Viongozi wengi wamekuja kuhudumu Tabora. Ni kiongozi gani katika utendaji wake alikufurahisha sana katika masuala ya uongozi wake katika mji huu wa Tabora? Unaweza ukatufahamisha ni yupi?
Kiongozi ambaye amenifurahisha mimi katika uongozi ni huyu mkuu wa mkoa aliondoka juzi juzi hapa, kwa jina imenitoka kidogo,
Au unamzungumzia Agrey Mwari?
Mwandu. Yule alikuwa anakwambia fanya hivi na utafaidika, na kweli ndio kwa maana wakampa ubalozi wa pamba, kwa sababu Tabora inasifika sana tumbaku na pamba. Naona? Kwa hiyo akawa balozi wa pamba, na kweli imetusaidia pamba ile tunaita dhahabu nyeupe kwa hapa mkoa wa Tabora na kanda ya magharibi na ya ziwa kwa ujumla.
Sawa. Kwa hiyo nikisema katika viongozi ambao unafanya kumbukizi nzuri ya kuwakumbuka wamefanya vizuri ni Agrey.
Mwandu kanifanya vizuri sana. Naona sasa hivi hali nzuri tu ya miti.
Au mzee unamkumbuka kwa vituko vyake, soma huko au.
No. Ile ni waandishi wa habari tu wamefanya hivyo ili ndio wamempromote kwamba yeye ni kiongozi shupavu. Mpaka sasa hivi katika redio na nini anajulikana.
Mpenzi mtazamaji wa harakati za Mr. Nigga, niko maeneo ya Tabora na nimekutana na diwani wa kata moja Tabora, sijajua inaitwaje, atakuelezea mwenyewe. Tunaomba tufahamu majina yako mheshimiwa.
Mimi naitwa Haruna Msoga, diwani wa kata ya Mpela.
Naam, ni diwani wa kata ya Mpela. Mheshimiwa diwani, unaelewa nini kuhusiana na mji wa Tabora? Unaweza ukawafahamisha Watanzania kidogo waelewe historia ya Tabora, lakini pia historia ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa kifupi, angalau dakika tatu tu waweze kupata faida kutoka kwako.
Kwa historia ya Tabora kwa kifupi, hapa ndipo alipolia Mwalimu Nyerere wakiomba kula za mseto zile tatu, Mwesha, Mzungu na Mswahili. Zikapigwa kula za mseto tatu hapa ambazo zilimpelekea Nyerere kwenda Yuno. Lakini hapa hapa ndipo pilipoanzia kupatikana kwa uhuru mwaka 1958. Hapa ndipo tulipopata zile kula za mseto. Kwa hiyo kwa maana nyingine uhuru wa Tanzania au wa Tanganyika kwa wakati ule umeanzia hapa. Hili jengo linaitwa Comment Center. Panaitwa Comment Center, ndipo alipolia Mwalimu Nyerere hapa, Ndipo alipopigiwa kura za mseto, na machozi yake kabla hajalia alisema kama hawatatupatia uhuru wetu tutawashtaki kwa Mungu. Neno lile alipotamka akatoa machozi.
Okay, kwa hiyo hili ndio eneo ambalo Mwalimu Nyerere alipata machungu zaidi kuililia nchi yake mpaka machozi yakaanguka kwenye ardhi hii. Endelea kuwaelekeza Watanzania waweze kujua mengi zaidi.
Nyerere kasoma Tabora, kafundisha Tabora. Shule aliyosoma Tabora School, wakati ule ikiitwa Tabora School, ambayo sasa hivi inaitwa Tabora Secondary School. Na amefundisha Santa Mary's ambayo sasa hivi inaitwa Mirambo Secondary School. Na kakaa pale Mihayo, kwenye kota za Mihayo pale akiwa mwalimu. Kwa hiyo harakati zote za kutafuta uhuru zimeanzia hapa. Naam.
Kwa hiyo tunasema Tabora ni mji mkongwe ambao umetusaidia kupata uhuru wetu wa Tanzania.
Naam, mji mkongwe ni mji ambao umetusaidia kupelekea kupatikana kwa uhuru wa Tanganyika kwa wakati huo.
Naam, naam. Kitu gani mnajivunia wana Tabora sasa kwa mkoa ambao ulisaidia sana kupata uhuru kwa nchi yetu?
Sisi tunachojivunia sasa hivi tunapata viongozi ambao ni waelewa na wanajua harakati za uhuru zilianzia wapi na wanajaribu kuubeba huu mji kuufanya kwamba uwe ni mji wa kihistoria. Kwa hiyo tunajivunia nacho. Lakini tuna maeneo mengi tu ya kihistoria katika mji huu. Tuna maeneo mengi tu.
Ndio waeleze Watanzania.
Kuna kwa mfano tuna Mirambo pale ambayo ilikuwa soko la watumwa.
Naam.
Marehemu Mirambo chifu akapiga marufuku kupitisha watumwa katika mkoa huu. Mwarabu Tiputipu akasema kama unanizuia kupitisha watumwa, naomba nifanye biashara ya meno ya tembo. Akamwambia kama unafanya biashara ya meno ya tembo utalipa kodi.
Naam.
Yule Mwarabu akaanza kulipa kodi mpaka mataifa ya nje akashangaa kwamba kuna chifu wa kwanza Tanganyika ambaye ni shujaa kalipisha kodi Waarabu kuhusu kupitisha meno ya tembo. Kwa hiyo ni chifu wa kwanza kutoza kodi.
Kuanza kutoza kodi. Hiyo kodi Tanzania ilianzia Tabora.
Ilianzia Tabora.
Alo kweli huu mkoa wa kihistoria.
Huu mkoa wa kihistoria.
Sio mchezo.
Naam.
Lakini pia kuna mengine ambayo unaweza ukawa unajua mengi zaidi.
Mengine zaidi labda kuna tembe la Livingstone pale alipita 960 mpaka 71 aliporudi, alipita anaenda Ujiji mwaka 1863.
Naam. Naam.
Akarudi mwaka 1870 wakaenda Zambia huko na ndiko alikofia.
Pembeni ya jengo hili tuliona kuna mnara mmoja mrefu mkubwa mweupe, wanadai ni sehemu alikozikwa mashujaa. Unaweza ukatufahamisha juu?
Hilo ni eneo la mashujaa ambao zilifanyika sherehe za mashujaa wa wakati ule. Lilifanyika wakaweka historia pale. Kwa hiyo wakajenga mnara wa mashujaa wa Unyanyembe. Kwa hiyo ule mnara ulijengwa kwa ajili ya mashujaa, sio walizikwa pale. Ulijengwa kwa maana ya kumbukumbu ya historia ya mashujaa wa Unyanyembe. Kwa hiyo ndio maana ukawekwa mnara pale.
Naam, Mheshimiwa Diwani, nikuulize swali la mwisho na tuhitimishe majadiliano haya. Ni kiongozi gani wa mkoa wa Tabora alikufurahisha sana na sana katika uongozi wake, unamkumbuka zaidi katika viongozi waliopita tu katika mkoa huu, tusizungumze kitaifa?
Viongozi wa ngazi ya mkoa kwa maana ya wakuu wa mikoa. Mimi nafikiria kwamba wengi tu ambaye kila waliyekuja hapa walikuja kila mmoja, wanasema kila kitabu na zama zake. Kwa hiyo kila mmoja aliyekuja alikuja na utaratibu wake. Lakini katika utaratibu ule ulikuwa ni wa kutuletea maendeleo, sio wa kuturudisha nyuma. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba wote waliopita hapa kwangu walikuwa ni wazuri.
Kuna mmoja kakufurahisha zaidi? Hawezi kuwa sawa, labda kuna mmoja ambaye sasa.
Ndio katika kutofautiana kwamba wewe umefanya hili lakini kaja ukafanya hili bora zaidi na kwa hiyo tunazidiana kwa hilo. Lakini kwangu mimi wote nasema ni bora kwa sababu kila mmoja alikuja na mawazo ya maendeleo ya mkoa wa Tabora.
Asante sana, asante sana. Waambie Watanzania wana Tabora mnachojivunia na mpaka leo labda kuna wengine wanasema mkoa wa Tabora ni mkoa ambao ni mkame, unawatamanisha nini kuja kuishi Tabora?
Mimi ninachowatamanisha kwamba mkoa wetu kwanza ni mkoa wa Wanyamwezi, ni wakarimu, hawana hiana, hawana chuki, mtu yoyote yule tunamkaribisha kuja Tabora. Lakini vile vile nisiache kuwapongeza mkuu wangu wa mkoa Batilda Burian, lakini tuna mkuu wa wilaya vile vile naye ni mtu ambaye yuko mbele kwa maendeleo, lakini tuna mkurugenzi wetu wa manispaa. Mungu katubariki kwamba katika mkoa wetu huu, katika mji wetu wa manispaa wote tumepata ni madokta wenye PhD. Kwa hiyo tunajivunia kwamba wanachokipanga kwa maendeleo ya Tabora yanaonekana, na kwa kipindi kifupi wameonyesha kile ambacho kinaonyesha ni dira ya maendeleo ya mkoa wetu wa Tabora. Kwa hiyo nawapongeza sana, nawaomba sana, na mashukuru sana, na naomba kwamba tuendelee kuwa nao ili kwa ajili ya kuendeleza mji wetu wa Tabora.
Naam, asante sana. Leo mlikuwa na ugeni. Mna ugeni katika mkoa wenu, nafikiri mmetembelewa na wabunge pamoja na mawaziri. Ni kipi mnajaribu kujadili kwa ajili ya maendeleo ya nchi yenu?
Tutakapokutana nao, kukaa nao, ndio tutakapofikisha ujumbe wetu kwa ajili ya maendeleo ya mkoa wetu. Lakini kwa sababu hatujakutana tukakaa nao ana kwa ana, tukazungumza changamoto tulizonazo na nini tunaomba msaada kwao ili tuweze kufikia kwenye mafanikio, bado hatujakaa nao. Lakini tukikaa nao tutazungumza nao yale ambayo yanatugusa.
Basi asante sana, nikushukuru Mheshimiwa Diwani kwa haya machache uliotoa. Nafikiri Watanzania wameelewa mengi zaidi kuhusiana na mji huu wa Tabora. Nikutakie kila laheri na kazi njema. Asante sana. Asante sana. Na mtazamaji wa harakati za Mr. Nigar, niko ndani ya mji wa Tabora, nimepiga stori nyingi na wadau tofauti tofauti wa mji wa Tabora na wameweza kutuelekeza yale ambayo wanayafahamu kuhusiana na Tabora. Nikushukuru sana ndugu mtazamaji, tuwe pamoja wakati mwingine kuweza kujua vitu vingi zaidi ambavyo vinaendelea katika nchi yetu ya Tanzania na kimataifa kiujumla. Naitwa Mr. Nigar, subscribe channel yetu uweze kupata updates ambazo zinakuwa zinajitokeza mara kwa mara.